Swali lingine anasema, ikiwa mtu hajapata mtoto kwa muda mrefu akaamua kuchukua mtoto na kumlea na kumwita kwa jina lake na kumfanya kama mtoto wake wa kuzaa, ni ipi hukumu yake? Je, ikiwa kapewa kiserikali kukubali hayo, nini afanye? Jawabu yote ni haramu, haikubaliki, haramu mutlaq. Hii ni jambo baya sana zito katika mezani ya Mwenyezi Mungu. Mezani yetu sisi tunaona ni kitu rahisi, lakini Mungu yeye ana mezani yake na elimu yake, sio hii tuliokuwa nayo sisi, na ameshaamua hivyo. Kwa hivyo sisi tunafuata. Huwezi mtu huruhusi katika sheria ya Kiislamu kubadilisha nasaba kwa njia yoyote, ikiwa nasaba hiyo ni jina la baba, jina la babu, kabila, wananchi, yote huruhusi kubadilisha, haijuzu. Na hapa watu wachukue hadhari, kwa sababu utakuwa umebadilisha yote ile hikima yote Mwenyezi Mungu kutupa sisi nasaba na makabila na nini, yote umeshaibadilisha. Mtume sallam akasema katika hadithi yake, kwanza tuanze ile Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema ud'uuhum liabaihim, watoto waiteni kwa nasaba za baba zao, majina ya baba zao na babu zao na kabila zao. Huruhusi kuchukua kabila mtu wala jina la baba mtu mwingine. Tumefahamiana eh? Halafu Mtume sallam katika hadithi nyingi sana nyingi sana anasema kwamba man daa ila ghairi abihi au tawalla ghaira mawalihi fa alayhi la'natullahi almalaikati wan nas ajma'in. Mtu anadai kwamba fulani mimi ndo babangu, ilhali anajua kama si babake. Au anasema kwamba mimi ni maula bani fulani, mimi maula wa kabila fulani, kumbe siye. Basi Mtume anasema huyo kwake yeye juu yake kuna laana Mwenyezi Mungu na malaika na za watu wote, laana zao zinamfikia yeye. Kwa badilisha hukumu ya Mwenyezi Mungu amekufuru kufuru neema. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba la targhabu an abaikum faman raghaba an abi fahuwa kufur, musiwa katae baba zenu, kukataa baba zenu ni ukafiri. Kukataa baba yake mtu ni hivyo, ajiita kabila ya mtu mwingine, ajiita jina la baba mwingine, yote hayo ni haramu, haifai. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Hii ndio hikma kwamba tumekujalia nyinyi makabila na mataifa mpate kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, mcha bora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Sasa wewe leo mtu wa kabila hii kushajiita kabila hii, mtu wa nchi hiyo sema mtu wa nchi hii, ndio hiyo kujuana imepatikana baina makabila na mataifa? Au baba yangu fulani anajiita baba mwingine, haya ndio umejuana hivyo? Ile hikma yote Mwenyezi Mungu ushabadilisha. Kwa hivyo halikubaliki, na alikuwa ndio hakutupa watoto Mwenyezi Mungu, inabidi turidhie hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kajisifu katika jambo hilo kwamba wengine anawapa wanawake na wanaume, wengine wanaume watupu, wengine anawafanyia aqima, wajalu ma yasha aqima. Halafu mwisho akamalizia akatoa sababu yake kwa nini kafanya hivyo. Kwa mwisho akatoa sababu yake kwamba yeye ni alimun hakim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ana ilmu na hikma. Kwa hivyo anafanya kwa elimu yake. Kwa hivyo tulikuwa hatujaruzukiwa watoto, ndio turidhie hukumu ya Mwenyezi Mungu, hatuna kufanya. Turidhie hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hukumu hivyo mwenyewe kwa elimu yake. Na tusiache kuomba, si kwamba tuache kuomba. Nabii Zakaria kaomba we mpaka mtu mzima. Wama kuntu biduaika rabbi shaqiya, hakuacha kuomba dua, kumuomba Mola wake. Kwa hivyo mukhtasar jawabu ni kwamba hilo halifai, Huwezi kumnasibisha mtoto na baba ambaye kwamba si wake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.